Naam, ni Septemba 10 mwaka 2024. Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Meza ya Uchanganuzi. Jina langu naitwa Hanifa Roy, tuende pamoja mpaka pale tamati ya kipindi hiki. Na leo katika Meza ya Uchanganuzi tunaangazia ongezeko la ajali ambazo zimeonekana katika kipindi kifupi, lakini tuko hapa na wageni studio ambao tumewakaribisha kwa ajili ya kuweza kuangazia mada hii ambayo inaondoa uhai ya baadhi ya Watanzania wenzetu. Niko na Mr. Priscus Joseph, yeye ni katibu mkuu kutoka chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Shukrani. Lakini pia niko na ACP Michael Deleli, yeye ni mkuu wa kitengo cha elimu na mafunzo ya usalama barabarani kwa umma. Karibu sana.
Asante sana.
Shukrani sana kwa kuja.
Nashukuru sana pia kwa kunikaribisha pia.
Naam, mtazamaji, kama nilivyosema awali, tunaangazia ongezeko la ajali katika kipindi hiki kifupi, lakini pia tutaangalia ripoti ya Jeshi la Polisi ya hali ya uhalifu Tanzania kwa mwaka 2023 ambayo imegusia ajali za barabarani, huku tatizo hilo likionekana kuongezeka katika baadhi ya mikoa hapa nchini. Lakini tutaangazia mikakati ya Jeshi la Polisi ikoje, lakini wapi kuna mapungufu ili kuweza kurekebishwa. Je, ikiwa ni katika upande wa Jeshi la Polisi basi nao wataweza kurekebisha, lakini pia upande wa watumiaji wa barabara basi nao pia wataweza kurekebisha. Tukianza meza ya uchanganuzi kwa leo, kwa siku ya leo tuangazie zaidi sasa, elimu imekuwa ikitolewa mara kwa mara kuhusiana na matumizi ya alama za barabarani, lakini pia tumeona pia wiki ya Nenda kwa Usalama hivi majuzi kati. Pamoja na kutolewa kote huku elimu, lakini bado tu ajali zinaonekana zikiongezeka. Karibu tueleze kwa nini jambo hili linaonekana likitokea.
Yeah, asante sana ndugu mtangazaji. Tangu Loi Lani Hanifa.
Roy, Hanifa Roy.
Yes. Yeah, ni kweli kwamba ajali za barabarani tuna kipindi kifupi hapa tumeona kama zimejitokeza ambazo zikihusisha mabasi ya abiria, ambapo imeweza kutokea ajali ambazo zimesababisha vifo na majeruhi. Ya kimsingi kama ulivyokwisha sema kwamba karibuni tu hapa tulizindua wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani katika jiji la Dodoma, ambapo Makamu wa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais Philip Mpango aliweza kuzindua hayo maadhimisho, na kiujumla kwamba mambo yalienda vizuri, ambapo kimsingi tuliweza kukumbushana mambo mengi ya msingi katika swala la kukabiliana na ajali, lakini pia kulikuwa na uzinduzi wa sera ambayo ina mikakati namna ya kuondoa ajali za barabarani. Kwa hiyo mambo mengi ambayo yaliweza kujadiliwa katika namna ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaenda katika taifa lenye maendeleo ambalo halina ajali. Sasa katika swala zima la ajali hizi ambazo tunaweza tukaziona zinajitokeza, kwanza tumeziona ajali ambazo zimetokea kimsingi zimetokea katika mazingira ambayo kiujumla hata kwa mtu mwingine unaweza ukafikiria sana kwamba kwa nini? Kwa sababu dereva anaacha njia, anapinduka peke yake, hajagongana na mtu yote, na barabara iko nzuri, eneo sahihi kabisa, lakini ajali inatokea. Mfano kama ya Dodoma pale ilitokea, ambapo kimsingi ukiangalia sasa hizi ajali, kimsingi tunakuwa tuna uchunguzi kubaini tatizo ni nini, lakini kwa sababu ni mapema mno, bado uchunguzi unaendelea katika hizo ajali ambazo zimetokea karibuni, lakini kwa haraka haraka kwamba unaweza ukabaini pia uchovu kwa madereva, kwamba kufikia mtu anaacha njia ina maana inaweza kuwa uchovu. Lakini cha pili inawezekana ulevi, kwamba dereva huyo huenda ametumia kilevi, kwamba ameshindwa sasa kucontrol chombo cha moto kwa sababu ya ulevi. Lakini cha tatu inaweza kawa ni mwendo kasi, kwamba inapelekea gari inapokushindwa kulimudu na mwisho wa siku anaacha njia, anapinduka. Kwa hiyo vitu vitatu hivyo Unaweza ukavibaini, lakini katika kiangalia katika ajali zote ambazo zimetokea hakuna hata moja ambayo kwamba imeonekana alikuwa spidi kubwa sana. Nyingi ni kwamba ilitokea imeacha njia basi. Sasa kwa maana hiyo kuna vitu viwili, aidha ulevi ama uchovu. Kwa maana kama tunavyojua kwamba sasa hivi serikali baada ya kuruhusu vyombo hivi waweze kwenda katika masaa yote 24, anaanza safari mpaka mwisho wa siku. Kwa hiyo bila shaka kuna wengine ambao wanajioverwork kwamba tajiri au mmiliki hawapumzishi madereva wake, kwamba anapoweza kuendesha leo mpaka wiki nzima hajapata muda wa kupumzika kulala, obvious atapata usingizi. Inaweza isitokee kwa usiku, kwa maana hata ukiangalia ajali nyingi zimetokea alfajiri, nyingi asubuhi, unaona?
Yeah, masaa ya asubuhi.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hii inaweza kawa ni uchovu ama pia ulevi, kwamba mtu wengine anajiendesha huku anakunywa. Sasa mazingira sasa ya kulewa ambayo kimsingi yanahitaji utashi wa dereva mwenyewe, kwa sababu ukisema abiria amchunge katika namna gani, kwamba wengi madereva wana tabia ya kuchanganya pombe kali kwenye maji. Kwa hiyo anakunywa kama unaona maji, kumbe anakunywa pombe.
Umezungumzia ulevi hapo. Nimeona wenzetu Kenya wao huwa wanakuwa na kile kipimo ambacho huwa wanakiita alcohol blow, ambao huwa wanapima madereva kila baada ya kilomita fulani katika barabara mbalimbali ili kuhakikisha kwamba huyu dereva anayeendesha hichi chombo cha moto basi yuko pia timamu kiakili, yani kwamba hajalewa, ili kuweza kuwafikisha wale ambao wanakwenda nao katika safari hiyo salama, au kutokuleta tu ajali kwa namna moja ama nyingine.
Ndio. Ndio.
Nyinyi jeshi la polisi mmelifikiriaje hili?
Ya, ni sahihi kwamba katika swala la kupima ulevi, askari wetu katika maeneo yote mwanzo wa vituo jambo hilo huwa wanalifanya. Sasa kwa sababu nimesema hivi kwamba dereva pale mwanzo wa safari anaweza asionekane kabisa na ulevi wote, lakini ikawa amejaza kwenye maji ambayo maji tunaona ni meupe, kumbe kuna ulevi mle. Kwa hiyo katikati ya safari anaanza kunywa. Unaona? Sasa na kwa sababu ukiangalia kwamba checkpoint zetu huwezi ukawasimamisha kila mara kila mara, unless zile checkpoint kubwa ambazo tunaweza kuona labda Morogoro, tukaona Dodoma, tukaona wapi. Sasa
Sasa hatuoni katika maeneo hayo pia kuna ulazima wa kutazama vitu kama hivi.
ndio hicho ambacho nachosema kwamba zinafanyika hizo. Sasa kwa sababu ni jambo ambalo kwamba tunayosema kwamba swala la kuweza kuwapima wote kwa wakati mmoja katikati ya safari inaweza isikawa ni jambo ambalo linahitaji nguvu kubwa, lakini kikubwa ambacho sisi kama jeshi la polisi ambacho mara nyingi tunakuwa na mtizamo katika kwamba kila mwananchi awe mtii wa sheria bila shuruti. Hutaweza kupima kila siku kila siku kila siku kwamba leo katikati pale upime, kesho jioni anageuza anapima. Unaona?
Mbona mnatukagua kila wakati?
Ya, ndio inachosema hicho kwamba kwa hiyo wakati mwingine kulingana tu na hali ya kumwona dereva kwamba huyu kwa mazingira aliyopo naona yuko vizuri, lakini kwamba vitendea kazi vile kwamba kila hapo utapima, utapima kila hatua ni ngumu.
Sawa.
Kwa hiyo zinabakia check point zile kubwa tu, unaona, ambapo kimsingi kuna tabia moja ya hawa madereva.
Nashukuru sana, nitarejea kwako.
Kuna baadhi ambao akijua kabisa ametumia anaweza asifike katika nani, akabadilishana na dereva mwenzake. Unaona, akitoka tu pale ambapo kuna kukagua pale anaendelea. Kwa hiyo hilo tunahitaji ushirikiano na wamiliki.
Shukrani. Shukrani sana.
Yeah.
Tutarejea kwako. Nirejee pale kwa Mr. Pricus. Wewe ni katibu mkuu wa TABOA, chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania. Nyinyi ajali hizi zinapotokea mara kwa mara, madereva hasa wanasema shida ni nini?
Asante sana Hanifa. Kwanza nitoe pole sana kwa ndugu waliopoteza ndugu zao kwenye msiba na pole nyingine kwa majeruhi waliokuwa mahospitalini, tunaombea pone mapema. Kiukweli Tumefuatilia ajali zilizotokea siku za karibuni, asilimia kubwa tunaweza tukasema ni uzembe. Na uzembe wa madereva na uzembe pamoja na enforcers ambao pia wako barabarani. Tanisamea afande. Kwa kweli tabia ya matumizi ya hivyo vitu vimeongezeka kwa sababu kweli ajali nyingi ukiangalia hizi gari zimepata ajali zingine sehemu nzuri, lakini pia kuna ajali ambazo zilikuwa na collision kwamba magari yaliyogongana. Kulikuwa na zile kosa za kwa mkoa wa Manyara na nyingine ilitokea hapo Dodoma. Na ambacho ningeweza kusema kuwa tunajua vyanzo vingi vya ajali, ile hivi kwa kweli moja kwa moja ni uzembe na utumiaji wa vitu vya kufuatilia magari. Mimi sasa hivi naweza nikasema pia havikufuatilia vizuri, kwa sababu kama gari mbili pale nasikia VTS ilikuwa hazifanyi kazi afande. Lakini pia huo upimaji imekuwa kilio chetu. Tumeambia madereva pia wamesema kuna utumiaji mkubwa sana wa pombe na mchanganyiko na energy drinks. Hilo la uchovu mimi silidhani sana, kwa sababu ratiba hata za hizi gari za usiku tusije tukazisingizia. Ratiba za haya mabasi yanayotembea usiku, ukifika Arusha asubuhi hauruhusiwi kutoka tena asubuhi hiyo hiyo, unasubiri. Kama ukitoka Dar es Salaam jioni ukafika Arusha asubuhi, utasubiri mpaka jioni masaa 12 ndio upewe ratiba nyingine ya kurudi.
Ya kurudi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sijui, although kuna wengine ambao wanaweza kama misbehave kwamba saa hizo usiende kutembea. Kwa hiyo na kingine madereva hatujaweza kuwahoji sana, maana unajua pia nao wanaweza katetea upande wao, ila mimi kitu ambacho nakiomba kama enforcers, watu wa serikali wavae viatu vyao. Tunavyoongelea maisha ya binadamu, maisha ya binadamu hayana bargaining yoyote. Na hata sisi hakuna mmiliki wa basi sasa hivi. Kuna basi za bilioni 1, basi za bilioni 1.2 zipo Tanzania. Kuna basi ya bei rahisi rahisi milioni 500. Huwezi ukaruhusu eti dereva aondoke ambaye hajalala na gari lako la milioni 500. Ukiachilia kitu ambacho ni kubwa sana cha uhai, lakini pia ajali unaenda kupoteza hilo basi. Bima sio gari zote zina bima za kukava zile gari zote. Na bima huwaga haikavi full, kama gari 500 pia 500 pia 300 na. Lakini pia ikigundulika ni uzembe, haulipwi chochote. Kingine inaenda kuua kabisa brand ya kampuni yako. Umeona? Kitu ambacho ni hatari. Kwa hiyo mimi leo mamlaka za serikali nazirudishia pia elimu. Tuna aina ya madereva wa hovyo sana. Mimi nilikuwa naomba kama inawezekana, curriculum ya sasa hivi ibadilishwe. Hii dereva wa serikali anamwendesha mtu mmoja, unataka awe na form 4. Dereva anaendesha watu 65 darasa la 7. Ina make sense.
Unahisi kwamba elimu inaweza kuwa inachangia?
Ina msaada, maana hebu niambie, leo tuna mabasi yanatembea masaa 24. Unakimbizana na basi iliweje? Bado kuna watu wanakimbizana. Kama ajali iliyotokea Mbeya, aliachwa tu kidogo, buti zake zilifunguka, akaanza kukimbizana. Kwani ukimbizane unaenda kupoteza maisha ya watu. Okay. Kingine unaweza kusema ushamba wa madereva sijui na ushamba na ulimbukeni wa abiria. Mimi leo nawapa wote. Kwa sababu gani? Hem, niambie, kwa nini ukimbilie gari ambalo wewe utawahi nusu saa, lakini kwa riski ya kupoteza maisha yako nusu saa, alafu mwenzako anakuja ndani ya nusu saa amefika, anafika salama. Kwani uende sehemu za hatari tofauti? Kwa sababu hata ukimbia hivyo, yani tofauti haiwezi kuzidi sali moja. Can you risk maisha yako yote, acha watoto wako, acha familia yako kwa sababu ya sali moja?
Naomba nisalie hapo hapo kwenye elimu tafadhali. Wanapotoa hizi leseni za driving, za kuendesha magari barabarani, je, namna zinavyotolewa, ule mfumo wa utoaji zile leseni pia na wenyewe inawezekana pia haujakaa sawa. Kwa mfano, unaweza kusikia barabarani tu huko mtu siku mbili tatu amepata leseni. Alikuwa anajifunza funza hapo mtaani, kwa mfano hata madereva wa bodaboda. Siku mbili tatu tunamsikia tu ameibuka na leseni. Yawezekana pia hata huu mfumo wa utoaji hizi leseni za magari, za uendeshaji wa magari hazijakaa katika mfumo ulio sahihi. Inapelekea pia wakati mwingine leseni hizo kwenda katika mikono ya watu ambao bado hawajajua vizuri kuendesha magari barabarani, lakini pia kujifunza zile alama za barabarani. Karibu tusaidie hapa.
Ya, asante sana dadangu kwa swali zuri kwamba tunapoongelea habari ya mafunzo ambapo kimsingi vipo vyuo ambavyo vimesajiliwa kutoa mafunzo ya udereva ambapo mwombaji ama muhitaji yeye anaenda katika chuo, anasoma, anapopata mafunzo yake na kuhitimu, kwamba ndio pale ambapo wanaenda kufanyiwa majaribio kwa ajili ya kufanya nini? Ya kupata leseni. Kwa hiyo kimsingi kwamba katika mada ambazo zinafundishwa shuleni kwa wakati uliopo, nadhani ipo haja kama alivyosema ndugu yangu hapa kwamba tuanze kuona ya wanaoenda kusoma wana sifa zipi, kwa sababu kama mtu hana uelewa wa kutosha, obvious hata darasani kwamba atafundishwa yanapita pembeni. Kwa hiyo ambalo linahitaji sasa, ili kuliweza kuliondoa hili, kwanza ni kuweza kuanzia kwa wamiliki waanze kuchuja, kwa sababu madereva wanaweza kawa ni wengi tu, lakini si kwamba kila mmiliki ajiri mtu tu yoyote pasipo kujiridhisha, ambapo kuna watu ambao wana uwezo wa kuwafanyia interview kuona kwamba tangaza sifa, nataka mtu ambaye amemaliza kama ni form 6 ama degree, unaona, kwa sababu ya kazi zangu, kama taasisi zingine ambazo zinavyofanya. Lakini kusema kwamba labda tuweze tu kuwafukuza mara moja, kitu ambacho ni ngumu, lakini wamiliki sasa wao iwe jukumu lao kuweza kutangaza sifa. Nataka mtu amemaliza kozi hii. Kozi zipo nyingi sana, lakini tunaweza tukaona kama tuna wanyanyapaa katika namna wengine ambao hawajafika, lakini kimsingi katika ajira, na ndio maana hata ukiangalia katika level ya ajira kwamba umri nao unamata sana, kwa sababu unapoajiri dereva bado kijana, na penyewe kuna changamoto, bado ana ushindani ule.
Na mzee naye ana changamoto zake. Mtu mzima naye umri umekwenda sana.
Unaona?
Inaweza ikawa changamoto zake.
Ya, kuna age ambayo kwamba mtu ana majukumu, anajua kabisa kwamba hapa nina majukumu huku nyumbani, nimeacha mke, nimeacha watoto. Kwa hiyo hilo nalo linatakiwa lizingatiwe, kuona namna gani kwamba waajiri waanze kuona kwamba kuna umuhimu wa kuweza kufanya interview, si kuajiri kindugu, kwa sababu wengine tu nakuta ndugu tu njoo endesha hapa kisa na leseni.
Sawa. Karibu, karibu katibu hapa, na nyinyi mnaambiwa kwamba muangalie wakati mnawaajiri hawa madereva. So unasema umemwona ndugu yako tu kwa sababu anaendesha nyumbani basi au gari nyumbani basi na anaweza kuwa dereva. Lakini pia mtu mnaweza kutusaidia, huwa mnazingatia nini kuhakikisha kwamba kweli huyu ni dereva anaweza kuendesha, tunampa nafasi ya kuweza kuendesha watu ama kushika maisha ya watu. Karibu.
Asante sana kweli. Kwanza nafurahi afande kulikubali kwamba elimu ni jambo la muhimu, lakini pia nataka kama serikali pia tuelewe. Kwa mfano Azam TV ni private sector, si ndio? Lakini hapa ili kuwafikia qualification yao kuwa journalist kuna kiasi cha elimu inahitajika, au hospitali za private, lakini kwa doctor lazima kuna kiasi cha elimu ifikie. Sidhani kama kwa sababu hospitali ni ya kwako eti utamwajiri mtu ndugu yako kwa sababu hana elimu, sivyo? Kwa hiyo hawa watu kama tunajua wanaenda kubeba watu 65 na wanaenda kubeba uhai wa mtu, kwa nini serikali kwingine kote inawasomesha watu kwamba mpaka kwenye hospitali ya private nurse lazima awe na elimu fulani, daktari lazima awe na elimu fulani, hata kama shule ni ya private mwalimu lazima awe na elimu fulani. Kwa nini kwenye driver tusiwe hivyo? Serikali itupe watu wasome mpaka kiasi hicho, sio kwamba sisi tujiajirie. Sisi sasa tuajiri kwa watu waliosoma wenye qualification. Kama nimefungua hospitali lazima Dr. MD najua ana elimu kiasi gani, si ndio? Kama ni nesi wa diploma nataka nijue ana kiasi gani. Kwa hiyo soko liko limeshatengeneza hao, ina maana tuajiri kutoka hapo. Elimu ina sehemu kubwa sana, lakini sisi sasa hivi tunachozingatia ni leseni na experience, na ukimwacha anaweza akalalamika. Ila leo dunia ile ya kuajiri mtu kwa sababu ni ndugu yako kwa basi la milioni 500 halipo, uende upoteze brand yako, upoteze roho za watu. Maana saa zingine hata ndugu yako anaweza kama amepanda kwenye hilo gari. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema kwa kweli tubadilike. Nilikuwa nataka niongelee, kuna jambo umeliacha na nashukuru jeshi la polisi, naweza pia nikalipongeza, waliwapa sana kipaumbele bodaboda Dodoma kwenye wiki ya nenda kwa usalama kitaifa. Kwa kweli bodaboda imekuwa changamoto. Kuna ajali zilizotokea Shinyanga na Nzega, ni lori basi ilikwepa mtu wa bodaboda. Nyingine tena ilitokea hapo, mwingine alimkwepa wa baiskeli, lakini bahati mbaya akamua, lakini ile gari tayari ikawa imeanguka. Kwa hiyo Tanzania Watanzania kama tunavyosisitizwa kuhusu chanjo zingi, yani magonjwa mengine yanavyochukua uhai, ajali pia tuzichukulie vile vile kwamba ni za hatari. Tunashukuru sana media imechukua nafasi kwamba mnatoa elimu, lakini elimu iendelee kutolewa. Ukiendesha leo gari, bahati nzuri afana nadhani tunaendesha, ukitoka hapa Dar es Salaam mpaka ufike Morogoro, usipochomekewa na bodaboda ni bahati sana. Sasa sijui package gani watengenezee wale bodaboda, kwa sababu ajali sio zote ni za kusababisha. Ndio zile ajali unashangaa mbona basi limeanguka sehemu iko nini, iko flat na hapakuwa na speed. Kumbe mtu alichomekewa. Sasa alivyochomekewa kwa speed 60, alivyoivuta akarudi akashindwa kurudi barabarani. Ajali ndo zinatokea. Kwa hiyo bodaboda nilikuwa nasema kwa namna yoyote waangalie, maana hata hizo leseni na kuhakikishia kwa mikoani tukienda kuwachukua moja moja hawana hata hizo leseni. Haya, hizo leseni hata wakizipata unakuta kuna namna leseni ameipata, hana ile elimu tu ya primary ya namna ya kuingia barabarani, baadaye anakuja kupoteza maisha ya watu.
Umeongelea bodaboda na mimi nitasalia hapo hapo, afadhali utatusaidia. Barabarani ukisimama kwenye taa,
Ndio.
kuna traffic yamesimama pale, lakini bodaboda na bajaji hazifuati zile taa. Yaani wao watapita na traffic amesimama pale, anamwangalia tu, anakwenda anarudi, wengine wanaingia wanatoka, lakini gari pale wamesimama wakisubiri traffic lights ziwaruhusu kupita. Hizi bodaboda mmezishindwa, mmeamua kuziachilia tu, kwa sababu pia wakati mwingine hawa wanasababisha uwepo wa ajali katika barabara.
Ya, kikubwa ni kwamba elimu inawapasa na tunaendelea kuwapa elimu, na ndo kama alivyoeleza kwamba hata safari hii tulijikita zaidi kuelimisha hasa bodaboda kutokana na kwamba ndio nao pia kwa sasa ni kundi ambalo linakuja kwa kasi kwa ajali za barabarani. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tuliweza kuelimisha na kila maeneo na kila kwa ujumla nchi nzima bodaboda kwa siku wanaelimishwa ni wengi sana. Kwa hiyo hicho ambacho sasa hivi kinaendelea ni kutengeneza mfumo wa zile pikipiki kutambulika katika swala kwamba kwa sasa pikipiki inaweza ukaiona mjini na ukasoma namba, lakini usijue hata huyo mtu anaishi wapi na mmiliki ni nani. Unaweza ukabaini kwamba pikipiki zile nyingi bado zina majina ya kampuni, kwa sababu nyingi zingine zinakopeshwa tu. Kwa hiyo mtu anatoa kama kampuni anazikopesha. Kwa hiyo hata ukitrace unakutana na jina la mmiliki wa kampuni.
Okay.
Kwa hiyo kitu kama hicho kinatakiwa sasa, mfumo ambao ikishawekwa mifumo ya kutambua mmiliki halisi, kwa maana anayekiendesha dereva, ina maana itakuwa rahisi kwenda kumkamata hata kama ni usiku nyumbani kwake.
Shukrani kwa hilo, kwa kuwa muda wetu ni mchache sana, na unisaidie kwa sekunde kadhaa tu.
Yeah. Ndio.
Mpaka sasa takwimu za ajali zinasemaje? Tunapanda, tumeshuka katika kipindi hiki cha mwaka mmoja?
Ya, kwa kulinganisha labda kwa kipindi hiki mwaka jana na mwaka huu, kwa sababu bado mwaka hujaisha, bado miezi kama minne.
Ndio.
Kimsingi ajali bado hatujaona kama kuna ongezeko kubwa, kwa maana bado tunaona kwa mwaka jana mwaka ya lipo, lakini ni kidogo, kwa maana kwamba bado hatujajua miezi inayokuja ikoje, kwa sababu unaweza ukakuta kwamba udhibiti kadri unavyo nani hailingani kwamba labda mwezi huu itatokea ajali 10 na mwaka kesho nani mwezi unaokuja ajali 10.
Kwa hiyo lipo lakini dogo.
Kwa hiyo inategemea depend. Kwa hiyo mwisho wa mwaka nadhani tutakuwa na nani nzuri, na kama ingekuwa maandalizi mapema labda pengine tungekuwa na data zile kulinganisha miezi 10 ya mwaka huu na miezi iliyopita, ingekuwa kwa upesi.
Okay. Katibu pale nakuona kama ulikuwa na jambo hivyo nataka kusema.
Nilikuwa na vitu viwili vitatu sijaviongea, sijui tunaviwekaje na wasema muda utoshi.
Muda haunitoshi na dakika moja tunaomba nikukaribishe.
Asante afande, naomba vichukue hivi vitu. Naomba VTS ifuatiliwe vizuri, lakini speed radar sasa hivi sioni ikifuatiliwa. Hivi vitu vifuatiliwe ulevi vya msingi sana, lakini pia kuna ongezeko la magari ya nje ambayo yanatumia barabara saa ya Kenya, Rwanda na Kirundi. Yanakuwa sijui kuna uendeshaji gani, vimekuwa so sana za ajali. Naomba pia zipewe special attention. Sisi tukienda kule kwa tusababisha ajali huwa ni matatizo, lakini hao madereva hao they are not fair na wana overtake vibaya, sijui kwa sababu wanaendesha left, kwa sababu sisi tuko right. Kwa hiyo nilikuwa naona afande ulichukue. Lakini la mwisho kabisa, tunaenda mwisho wa mwaka, hii miezi hatari kama Watanzania tubadilike, maana mwisho wa mwaka pia kuna kuwa na ajali. Mtu asikurupuke na gari kwenda nalo mkoani huko, ajifunze kidogo na namna uendeshaji wa highway. Ajali nyingi huwa ni za kusababishiwa.
Nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana Fadhili.
Nashukuru, asante sana.
Na mtazamaji, tulikuwa naye ACP Michael Deleli, yeye ni mkuu wa kitengo cha elimu na mafunzo ya usalama barabarani kwa umma, lakini nilikuwa na Mr. Priscus Joseph, ni katibu mkuu kutoka chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania. Mimi jina langu naitwa Hanifa Roy. Endelea kutazama vipindi vingine vinavyoendelea. Tutakutana kesho katika Uchanganuzi. Kwa heri kwa sasa.